Ota ndoto ambayo aliisahau, kamtafuta ni nani atakayemkumbusha na aeleze maana. Mtu wa Mungu Danieli kaifasiri ndoto ile, ndoto ya sanamu kubwa iliyotengenezwa kwa madini mbalimbali. Oh, sanamu hii inaeleza historia yote ya ulimwengu, unakotoka na uendako, mwanzo wake, tawala zote na mwisho wake, na hata sasa wapi tulipofikia. Madini mbalimbali yalitengeneza sanamu ile kuwakilisha tawala mbalimbali. Kichwa ni dhahabu, kifua na mikono vyote ni vya fedha, tumbo na viuno vyote ni vya shaba, miguu ni ya chuma.
Nyayo
Nyayo za miguu yake ni chuma na udongo visivyoshikamana, vyatengeneza nyayo za sanamu.
hizo, nyayo, jiwe, jiwe, jiwe
Jiwe lililochongwa pasipo mikono ya mwanadamu likaipiga sanamu ile yote na kuanguka.
yote, jiwe hilo ni Yesu Kristo, liliponda ponda tawala zote.
Hakikusalia kitu chochote katika sanamu ile kilichoonekana katika ndoto ya mfalme.
Tawala hizi hazitadumu milele, oh, zitakomeshwa na kutupwa mbali mbali sana.
Zitakomeshwa. Na jiwe kubwa
Oh, utabakia
mfalme moja
wa Yesu Kristo.
milele yote,
Chagua leo
uwe na Yesu.
rafiki yangu, tawala hizi hazitadumu milele, zitakomeshwa na kutupwa mbali mbali sana.
Zitakomeshwa. Na jiwe kubwa
Oh, utabakia
mfalme moja
wa Yesu Kristo.
milele yote,
Chagua leo
uwe na Yesu.
dhahabu ile,
Dhahabu ile huwakilisha utawala Babeli, fedha nayo ni Waamedi na Uajemi, Wayunani huwakilishwa na hiyo shaba, na chuma nayo ni utawala wa Rumi.
fedha nayo Wayunani, chuma hiyo, twende kwenye nyayo zake,
Nyayo za miguu yake ni utawala uliopo
utawala wa